Niambie kidogo kuhusiana na Salama Jabir.
Kwanza Salama ni jembe langu sana,
Mm.
mshikaji wangu sana, rafiki yangu sana. Katika watangazaji ambao tumetokea Tanzania kuwapata, especially Bongo Flava, kuanzia hip hop kipindi kile mpaka Bongo Flava, Salama ni mtangazaji ambaye ni dhahabu, dhahabu kabisa.
Mm.
Salama ni mcheshi, ni mtu wa story, sio mgomvi, sio, umeelewa vizuri. Na hakuna msanii ambaye hajawahi kukaa na Salama, sababu ni mtu anapenda company.
Mm.
Sifa kubwa sana ukiachilia kusema kwamba ni dhahabu kwa Salama, ni mtangazaji ambaye kwa sababu mimi namjua toka anaanza East Africa Radio, alianzia kipindi cha mapenzi Malavidavi. Vile vipindi zamani radio ilikuwa saa 4 ikifika mpaka saa 7 ni nyimbo blues, R&B zile za mapenzi.
Mm.
Kwa ndo alianzia utangazaji wake kwenye kipindi hicho. Ilikuwa The Cruise, DJ JD akianza saa 1 mpaka saa 4, Salama ndo anaingia. Sababu East Africa ni radio ambayo mimi ni mmoja wa watu tulioizindua, na vipindi vya kwanza vya East Africa kama Friday Night Live, mimi ndo msanii wa kwanza kuizindua, mtangazaji akiwa Sebo.
Ah.
Yes, alafu na mwaka ulivyofika kwenda mwaka mwingine kwenda kufunga tena hicho kipindi cha Friday Night Live cha Ijumaa kinasikika kwenye radio na kwenye TV, mimi tena ndo nikaitwa kwenda kufunga mwaka, kukizindua na kukifunga.
Mm.
Kwa hiyo East Africa imekuwa ni nyumbani kabla haya mafangazi hajaweka nguvu pale na nini na vitu kama hivyo. Kwa hiyo Salama ni moja, baadaye akaingia kwenye Planet Bongo.
Mm.
Akawa na kipindi pia Planet Bongo kwenye TV, ndo akaja kumwachia Dula. Ushanielewa? Salama hakuna msanii yote anaweza akasimama kwenye chombo chochote cha habari au mtaani akasema Salama nilimpa hela hajapiga nyimbo yangu. Salama ni mtangazaji ambaye kakaa kwenye hii game, hachukui hela ya mtu, anapiga nyimbo ya msanii bila rushwa. Hii mpaka naingia kabrini. Kamuulize msanii yote. Salama amesapoti Bongo Flava bila kutaka rushwa aina yote. Ndio maana mpaka leo Mwenyezi Mungu anambariki. Unajua ukiishi hivyo,
Mm.
Mwenyezi Mungu atakubariki kwa njia nyingine. Hata kama utangazaji hujakulipa, kuna njia Mwenyezi Mungu atakufungulia kwa sababu ulishow love kwa watu. Ndio maana mimi mpaka leo unaniona nipo, sababu nisha show love sana kwenye game, na sio tu kwenye muziki, na watu mtaani nisha show love sana.
Mm. Mm.
Na ndio maana niona naumwa napona faster, kwa sababu Mwenyezi Mungu ananilipa kwa ule upendo unaofanya. Kwa hiyo Salama kasapoti Bongo Flava bila kuhitaji hata mia. Hiyo ndo sifa kubwa ya Salama Jabir. Kaulize msanii yoyote atakwambia.
Mm.
Yaani hata umpelekee 200,000 Salama anakuambia nyimbo yako ni nzuri, mimi nitapiga. Ndo Salama ilikuwa kauli yake. Mwingine pale pale East Africa mpaka leo anaheshimika, living legend DJ JD, John Dringa Maklu. Huyu hakuna msanii anaweza akakaa sehemu akamsema vibaya. Na yeye ilikuwa kipindi hicho tunaenda na CD. Tulikuwa na utaratibu kama JD saa 1 The Cruise inaanza. Kwa hiyo wewe saa 12 uko pale ITV nje pale. Kama una wimbo mpya unamsubiri sasa mtangazaji anavyoingia au DJ.
Unamsubiri. Mm.
Kwa akifika pale na gari yake una wimbo wako, wasanii unakuta pale tuko hata 10 wangapi, una wimbo mpya. Anachukua CD zake kwenye gari yake. JD ilikuwa na muziki. Pale pale anaweka CD yako. Anasikiliza pale pale, anakuambia hii nyimbo haijafikia kiwango.
Viwango.
Sawa.
Mm.
Hii nyimbo ni nzuri. Wai nyumbani kasikilize. Unatoka nduki pale kwa nyumbani kwenda kusikiliza The Cruise.
Unaenda kujisikiza kwenye redio eh.
Yes.
Mm.
Na alikuwa JD East Africa na Radio 1 Showtime.
Mm.
DJ Show, Showtime Radio Free kwa DJ Show.
DJ Show. Radio Free. Mm.
Umeona? Kwa hiyo JD ilifika hatua, kwa sababu mimi JD wakati anakaa Mbezi Beach na mimi nakaa Mbezi Beach, kwa hiyo tuko jirani. Kwa hiyo ndio mnapomwongelea DJ JD Naongelea mtu ambaye tumeishi street moja. Mimi nakaa hapa, yeye anakaa nyumba ile. As a family. JD mpaka kuna watu mimi nimekaa naye wasanii wanakuja kabisa hivi, msanii yani ni underground. Ana wimbo wake. Kwenye CD mle ndani kaweka hata 200,000.
Katia mzigo.
Kaweka. Kwenye CD kaweka CD yake na 200,000. Tuko na DJ JD. JD anafunua hivi anakuta kuna hela. Alafu anachukua ile CD anaiweka. Nasikiliza, nasikiliza. Kama ni kale anamwambia nyimbo kali. Why kakae sikiliza The Cruise. Nitaipromote mpaka itaenda. Na alikuwa JD akishika nyimbo yako. Lazima iende.
Lazima iende.
Lazima iende. Sababu alikuwa anasikilizwa sana. Na aliwapoteza sana Clouds kipindi hicho JD akiwa na The Cruise. Alafu ile hela 200,000 sasa iliyokuwa kwenye CD, anamwangalia yule msanii kapauka. Hana mavazi mazuri. Ambia dogo, chukua 200,000, nenda ukajipimp. Nunua pamba kali, kaa kisanii, tengeza nywele vizuri na hivyo. Angalia DJ JD mpaka leo anaishi maisha mazuri kuliko ma DJ yaliyokuwa yanapenda tamaa mpaka leo hayana kitu. Mengine mpaka kwenye radio alishafukuzwa yako sijui mapolini huko sijui wapi, laana.
Wanapenda hela.
Hey, watangazaji, yani watangazaji waliokuwa wanapenda hela wamechakaa, ukiona mpaka unahurumia. Mpaka redio zapo hawana soko, wamekimbilia viredio vya mikoani. Kiwakuta Geita huko sijui Mbeya huko sijui wapi Makambako huko Mufindi, kapauka mpaka unamhurumia. Lakini hapa kipindi yuko kwenye redio kubwa anajifanya yeye, bila mimi, bila hela sichezi nyimbo. Sasa uko wapi Makambako, nani anakupa hela? Wakupe mbao sasa utengeneze kitanda. Na huko Mafinga kuna mbao tu. Kuwa na upendo. Kwa mtu anakataa 200,000. Anakuambia chukua kajilipue upendeze ukae kisanii. Kwani kipindi hicho kwani JD ni tajiri?
Sawa sawa.
Salama kwani alikuwa tajiri? Lakini angalia Mwenyezi Mungu mpaka leo anawapa afya njema, wanaendelea kuheshimika na vitu kama hivyo na maisha yanasonga.
Maisha yanasonga.
Yes.
Sawa, kwa sababu umezungumza hapo vitu vingi sana na mpaka leo hii tuna ma DJ, tuna watangazaji ambao wanapelekewa nyimbo. Sasa hizi kilichobadilika ni kimoja tu, ni kwamba sasa hizi kuna social media, kwamba msanii hata kama ni mpya akienda akinyimwa hiyo support anaweza akapromote yeye mwenyewe mitandaoni. Atakachokosa labda ni hizo interview za tour na vitu vingine. Una kitu gani ambacho unaweza ukashauri, kwa sababu kuna vijana wengi sana ambao bado wanaamini katika mtu fulani, labda niende kwa DJ fulani au niende kwa mtangazaji wa kipindi cha mchana nimwambie apige ngoma yangu. Unaweza ukawashauri nini, wafanye nini, kwa sababu dunia inabadilika?
Nilipo sifa nilizo maua niliyompa Salama DJ JD. Watangazaji ma DJ Dudu Baya TV si wanaifuatilia? Si wananisikia? Jifunze kupitia hilo. Unakuta mimi hapa sasa hivi naweza nikatoa nyimbo ya na msifu Mwenyezi Mungu, bonge la nyimbo. Lakini kwa sababu jitu lina roho ya kishetani linaweza lisipige hata hiyo nyimbo wakati namtukuza Mwenyezi Mungu. Right? Yaani kuna majitu yana roho kama kutu.
Haipigwi hiyo sehemu yoyote.
Hey, na wakati hiyo ni nyimbo na msifu Mwenyezi Mungu. Yaani so ashamed. Yaani unajua Tanzania, game ya Tanzania, watangazaji na ma DJ wanaulimbukeni kwamba bila mimi msanii asikiki. Na ndio maana tunashindwa Bongo Flava kuipeleka kimataifa kwa sababu ya hicho kitu. Tukitoa kwenye mioyo yetu kwamba we are together, we are united, wasanii na sisi media ni kitu kimoja, tupush twende pamoja, win win situation, ndio tutatoboa. Lakini leo mtangaze, kwa mfano mimi ninapokuambia hapa, unasikia? Mfano leo naongea hii exclusive Clouds, system yao ya muziki wetu sisi hapa Tanzania, Clouds mfumo wao wako kama Marekani. Yaani wanajifanya wao wametawala dunia yote ya burudani. Walijifanya hivyo, wametawala dunia yote ya burudani. Kivipi? Kuna radio mikoani, ukienda Mwanza kuna Kiss FM, Radio Free Africa, kuna Star TV.
Wale jamaa ukigombana nao, ndio maana wanawapoteza wasanii kirahisi kipindi cha Ruge. Ukigombana nao unaweza kuna waziri mmoja alishai kusema bungeni, mnailalamikia tu Clouds, kwani redio iko moja, si zipo nyingi? Kumbe huyo waziri ndindindi hata hajui mfumo ule. Mimi ndo najua, mimi ndo maana najiita Putin. Wale jamaa redio zote, TV zote wana watu wao, na ndio maana kama watu wa zamani waliokuwa wanasikiliza top 10 au top 20 ya Clouds, nyimbo iliyo namba 1 Clouds, na ndio inakuwa namba 1 redio zote mpaka za mikoani. Kulikuwa na utaratibu Clouds wanatengeneza playlist kwenye CD hii moja kina Ruge, alafu ndio wanazituma redio za Mtwara Pride. Unapomwona huyo DJ Askofu huyo aliye Clouds, ndio alikuwa Pride ya Mtwara, ndio alikuwa anatumiwa CD hiyo nyimbo 20, anaambiwa hizi ndio nyimbo za kupiga.
Huo unakuwa msimu mzima au?
Nyimbo karibu 20 kwenye CD. Ndio maana walishamchukua sasa hivi ndio yuko Clouds. Huyo DJ Askofu unamsikia. Mimi najua kuna redio inaitwa Pride FM iko Mtwara. Mwanza Kidibwai Tetemesha Records alikuwa showtime ya Radio Free Africa. Ndio alikuwa anatumiwa nyimbo za kupiga. East Africa mabosi hawajui, lakini wafanyakazi walikuwa ni maagent wa Clouds. Wanapangiwa. Waliyemshindwa kipindi hicho ni DJ JD pamoja na Salama. Kienda redioni walikuwa na mamluki. Magic na mamluki mpaka redio za mikoani. Kwa hiyo zile nyimbo ambazo wambegewa mikoani ndio wanafuata mfumo ule ule. Sasa yalivyo majinga yanapofuata mfumo, ndio maana ilikuwa nyimbo ikipigwa Clouds ndio inapigwa na redio zingine zote. Isipopigwa Clouds redio zingine hazipigi. Sababu ni nini? Ni mfumo. Na matangazaji alivyo majinga linatumiwa tu 50,000 la mikoani huko au laki. Usipige nyimbo ya Dudu Baya. Na kweli hivyo lijinga linachopiga nyimbo ya Dudu Baya. Leo hii wewe uko wapi? Clouds wanakusaidia ni wameshakutelekeza, una ramani. Yote nakutana nao mitaani huko kwa sababu najua mimi nazunguka huko. Yamechakaa kwa sababu ya ujinga. Wewe laki moja unaharibu maisha ya msanii. Huoni kama ni dhambi hiyo? Wasanii sisi ni preachers, ni wahubiri kupitia muziki, ni entertainer, watu wa burudani kupitia muziki, ni teachers, ni walimu kupitia muziki. Na hiyo imetoka kwa Mwenyezi Mungu. Malaika wanaimba mbinguni, Mwenyezi Mungu akasema ngoja na dunia yangu hiyo na burudani, ndio akashusha vipaji. Lakini wewe unatumika kuua kipaji cha msanii, unapambana na Mwenyezi Mungu hapo. Alafu elewa, wasanii 99.9% ya wasanii Tanzania tumetoka familia maskini. Ninavyotoka kwenye muziki, bibi yangu anahitaji msaada, babu yangu anahitaji msaada, mamangu mzazi anahitaji msaada, babangu, watoto wangu na nini. Unavyoonekana kwenye muziki, kilio cha wale wote kiko juu yako. So umeshanielewa vizuri?
Sawa sawa.
Kwa hiyo Clouds hawa ndio ule mfumo wao, ndio ulikuwa uko hivyo na mpaka leo uko hivyo. Ila sasa hivi ndio hakuna dola inayotawala milele, hawana nguvu tena hiyo. Watu sasa hivi wako kwenye social network, wako kwenye mitandao sasa hivi. Lakini mfumo ndio ulikuwa hivyo. Ushanielewa vizuri?
Sawa sawa.
Kwa hiyo wao walikuwa wanajifanya kama Marekani. Ndio maana hata jana nikwambia adui yangu wa kudumu ni Clouds. Ulikuwa unaelewa sasa maana yake? Yes.
Sawa. Dudu Baya, umekaa kiharakati sana, na moja kati ya vitu ambavyo watu wengi wanatamani kujua, unapokuwa mwanaharakati, wengi huwa hawapendi kuonyesha labda familia zao. Mimi nataka kufahamu kwa upande wako wewe, mwanaharakati anatakiwa kuwa na mwanamke wa aina gani?
Kwanza nianze na sifa za mwanaharakati mwenyewe.
Mwanaharakati mwenyewe.
Mwanaharakati, sifa ya kwanza, utakiwi kuwa na roho ya tamaa au moyo wa tamaa.
Hiyo ni sifa ya kwanza
Ya kwanza ya mwanaharakati. Ukiwa mwanaharakati alafu katawaliwa na tamaa, ni rahisi kuzisaliti harakati zako, hata kama ulitumwa na Mwenyezi Mungu, kwa sababu kuna watu watakununua. Bwana kausha Kausha, kausha. Ndio maana unaona hata taifa hili kuna watu wanajifanya wanaharakati. Mwisho wa siku akiitwa chemba, akigewa bahasha, kanyamaza kimya.
Ukipewa bahasha. Okay. Yeah.
Hao ni wanaharakati njaa tumbo. Akigewa tu chakula ananyamaza.
Mm.
Lakini mwanaharakati ni mtu wa kusimamia haki na ukweli mpaka tone la mwisho. Habadiliki. Kuwa mwanaharakati ni wito, sio kujiita. Lazima Mwenyezi Mungu awe amekuita kwenye njia hiyo. Na Mwenyezi Mungu akikuita kwenye njia hiyo ya harakati, hauwezi kuogopa kifo. Hauwezi kuogopa lock up za polisi. Hauwezi kukwepa magereza. Na ndio maana hakuna mwanaharakati yote duniani hajawahi kukaa selo za polisi. Ambaye hajawahi kukaa selo za polisi. Yaani mwanaharakati lazima ukae selo za polisi, lazima uende mahabusu magerezani, na lazima ufungwe kwa kuonewa. Sababu kuna watu unawachana ukweli. Angalia wanaharakati wote duniani. Mandela alikaa jela miaka 27. Wengi na wengi sababu ya harakati.
Mm.
Kuna yule mwanadada wa Saudi Arabia alikuwa anapambania harakati wanawake Saudi Arabia walikuwa hawaruhusiwi kuendesha magari, unakumbuka? Binti mdogo akapambana. Kwa nini wanawake hawaruhusiwi kuendesha magari? Walikuwa wanamfunga, wanafanya nini, wanafunga, mara mwisho wakamfunga, familia yake inaendelea kupambana. Na haogopi. Kwa mwanaharakati ana roho ya kutokuogopa, sababu anasimamia haki na ukweli, na haki na ukweli ni peponi.
Mm. Mm.
Ndio maana mwanaharakati haogopi. Hiyo ndio sifa nyingine. Mwanaharakati yani hatamani dunia, anatamani afanye kazi aondoke zake kwa Mwenyezi Mungu. Ndio sifa ya mwanaharakati. Kwa hiyo ukiwa mwanaharakati huwezi ukaogopa virungu vya polisi, huwezi ukaogopa gereza, huwezi ukaogopa kifo, sababu uliitwa na Mwenyezi Mungu.
Mm.
Ndio maana Yesu Kristo hakuogopa yale mateso, hakuogopa kupigwa misumari msalabani, na alijua. Ndio maana alimwambia, Baba, kwa hiki kikombe ningeweza kukikwepa, sababu alijua mwanzo mwisho suluba anaoenda kukutana nayo. Kwa hiyo ndio maana ya mwanaharakati. Mimi ni mwanaharakati. Sasa kwa mwanamke, ukiwa mwanaharakati unatakiwa na mwanamke ambaye naye ana roho ambayo sio ya tamaa.
Mm.
Mwanamke tu ukikosea mwanaharakati, ukiwa na mwanamke mwenye roho ya tamaa,
Anakuuza.
mbona umeniwahi? Kwanza sidhani kama anaweza akadumu na wewe, sababu anahitaji dunia.
Mm.
Kwa hiyo mko njia tofauti. Wewe huitamani dunia, ndio maana unaweza ukaletewa hata mabilioni ya pesa kausha ukakataa, sababu huhitaji luxury things, huhitaji mavitu si manyumba expensive, huhitaji magari ma Range Rover si manini huhitaji.
Mm.
Lakini sasa uliyemuoa ndo anataka. Kwa lazima pale ya mwezi kwenda sawa.
Mm.
Pia ukiwa na mwanamke mwenye tamaa, akiitwa tu na maadui zake, sumu hii hapa, tunakupa gorofa ile pale, tunakupa mkwanje hapa, kampikie mwekee sumu, anafanya. Kwa hiyo mwanaharakati ni lazima unahitaji mwanamke ambaye ni mwanaharakati pia. Mfano niwaambie Watanzania kwa wajui, Winnie Mandela ndio alikuwa mke wa Nelson Mandela, baba wa taifa la South Africa, simba wa Afrika.
Mm. Mm. Mm.
Mandela akiwa jela miaka 27, Winnie Mandela akamsaliti mzee Mandela akiwa gerezani, akawa na mwanaume mwingine. Mandela akapata hizo taarifa akiwa wapi?
Gerezani.
Gerezani. Na Winnie Mandela aliamini Mandela hawezi kutoka.
Kutoka.
Unajua mwanamke sasa hivi JS unaweza ukafungwa hapo hata miaka 10 tu. Ndugu wanakuja, huyu hawezi kutoka tena, ule unashangaa unatoka, lina mimba 7. Lishazalishwa. Kwa hiyo ulikuwa unaishi na limbwa jike.
Aisha.
Umeelewa vizuri?
Mm.
So Winnie Mandela alivyojua Winnie amenisaliti, na Winnie alikuwa anarubuniwa na watu, huyo mzee hamna kitu, huyo ana lolote, hatoki tena, huyo atafia huko sio. Akakubaliana na ule ushawishi, akamsaliti mzee Mandela. Mzee Mandela alivyotoka tu, walipokutana tu hivi ukombozi, watu wanashangilia Mandela, ukombozi wa South Africa. Mandela kaapishwa.
Alimwambia tu, Winnie, ulinisaliti nikiwa gerezani, naomba uendelee nayo maisha yako, ila heshima yako kama first lady wa taifa la South Africa iko pale pale, sababu ulikuwa mke wangu. Kwa hiyo wewe ni first lady wa taifa la South Africa, ila sitaki kuishi na wewe nyumba moja, wewe sio mke wangu tena. Ndo Mandela katika akiwa rais kupiga hesabu zake, kaona mwanamke gani ananifaa. Ndo Roho Mtakatifu akamwongoza, nenda kwa mke wa rafiki yako Samora Machel. Ndo kamtongozi wa mwanamke, ndo awe mke wako, ndo atakuwa mwanamke wako bora mpaka unafariki. Ndo Mandela akatuma ujumbe kwenda kwa mke wa Samora Machel. Hapo Samora Machel alikuwa ameshafanya nini?
Shafariki.
Alishafariki. Ndo akamuoa mke wa Samora Machel mpaka Mandela anafariki. Kwa hiyo mke wa Samora Machel ndo mwanamke pekee duniani kawahi kuolewa na marais hawa Samora Machel wa Msumbiji, Mozambiki, pamoja na Nelson Mandela.
Wawili. Na Nelson Mandela.